Tunazungumzia ule mfumo wa khuruj katika da'wa, mfumo wa khuruj katika da'wa ambao wako na wao ni bid'a. Kabla kutazama siku, ule mfumo wa khuruj ni bid'a. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaeleza ule ni mfumo katika tablighi, lakini kiuhalisia Mtume hakutoa makundi kwa kuyapangilia idadi, kuweka amiri wa kundi fulani kwamba huyu ni amiri kwenda hapa. Hilo halikupatikana katika tablighi. Lakini wao wanastadili na aya za jihadi, ile khuruji fi sabilillah, aya zote za jihadi wanastadili kwamba vile ndio wanavyotoka. Ndio maana tumeona wanawachuoni wameeleza kwamba hiyo khuruji wanaoisoma hii si khuruji fi sabilillah. Tutanukulia kidogo maneno ya Imam Al-Fawzani rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh anasema al-khuruju fi sabilillah laysa huwa al-khuruju alladhi ya'nunahu al-an, kutoka katika njia ya Allah si hivi wanavyokusudia wao hivi sasa hawa matablighi. Al-khuruju fi sabilillah huwa al-khuruju lilghazwi, ni kutoka kwa ajili ya vita. Amma ma yusammunahu al-ana bil-khuruj, ama hicho wanachokiita wao kwamba ni kutoka, fahadha bid'atun lam yarji an salaf, hii ni bid'a, jambo hili halikuja kwa salaf. Kwa kama mumkubali Sheikh Al-Uthaymeen, kwa nini mumkatae Sheikh Fauzan? Na wote ni masalaf. Kwa sio huyu tu, fatawa hizi ni nyingi. Sheikh Al-Albani pia ameeleza. Sina muda sana wa kusoma, mambo ni mengi mbeleni, lakini Sheikh Al-Albani ameeleza ule msingi wenyewe wa khuruji wanaotoka wao, ile ni bid'a, na wanaita khuruju fi sabilillah, ile ni bid'a, ule msingi, lile jambo la kutoka wao. Halafu wanatoa aya nyingi, si mtume alimtoa hivi aya za khuruji, si mtume alimtoa Mus'ab, mtume ile khuruji mnaotoka nyinyi mnaosema fi sabilillah ni bid'a. Khuruji iliyokuja katika aya na nususi za hadithi, khuruji iliyokusudiwa ni ya ghazu. Na ndio maana pia Sheikh Al-Uthaymeen tumesoma maneno yake kwamba mushkeli ya hawa mabwana, aya zote za jihadi na nususi zilizokuja waona yantabiqu alaihi, na hadha akasema hadha ghairu wadih. Jambo hili lilikuwa zamani hapo katika sahaba. Kwa jambo la tatu, tablighi atakayeweza kusimama alete maneno ya wanaochuoni sahihi arabbaniyun, walioweza kusema hii khuruji yenu mnaotoka hii ndio fi sabilillah.